Mambo vipi kaka?
Sasa shwari, niko poa.
Uko poa? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Given Kogan.
Ndio.
Naam.
Mzee, mwaka unaisha 2024 tunaumaliza. Si ndivyo?
Ndio.
Okay, ni jambo gani ambalo pengine unalikumbuka limekuwa changamoto kwa upande wako kwa mwaka 2024?
Kaka, kwanza huu mwaka ni mwaka ambao umefululiza sana kwa upande wangu mimi kuingiza pesa. Pesa nimezipata pesa, lakini sasa kilichonitokea ni shughuli.
Mzee, umepata hela nyingi. Ndio.
Yaani matumizi yake yamekuwa ni makubwa kuliko vile nilivyo, yani yameenda vice versa, tofauti na nilivyokuwa nategemea kufanya.
Yaani imeenda nje ya plani.
Yaani nje na plani kabisa. Naam, kuna vitu vingi sana vimenikwamisha ndani ya huu mwaka. Pesa nafanya kazi napata pesa, lakini sasa nafanya mambo ambayo kiufupi sikupaswa kufanya kwa ajili ya maendeleo yangu.
Labda mambo gani mzee baba, unaweza kutusanua hapa? Mambo gani ambayo alikuwa anakufelisha mwaka huu?
Kaka, mademu.
Mademu.
Wanawake, kaka, wanawake wamenifelisha sana huu mwaka.
Kwa mademu ndo changamoto.
Yaani hiyo ni serious kabisa. Yaani wanawake kwangu imekuwa ni changamoto sana huu mwaka. Napata pesa sana lakini sasa nashangaa tu, yani basi tu ikanakuja kahali fulani, sijui ni shetani, sijui namna gani vipi.
Yaani kwamba unakuwa unahonga sana ama inakuwaje?
Kaka, ustaarabu ndo huo. Yaani ni kuhonga, nimehonga sana huu mwaka.
Ndio.
Sasa imekuwa ni changamoto sana. Pesa napata lakini zinakuja zinapitiliza kwa hivyo viumbe. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana kwangu.
Kuna changamoto.
Yaani hela nimezipata kwa maana, yani kwa maana kwamba kwa pesa nilizozipata ndani ya huu mwaka ningesema niziweke kwenye mpangilio mzuri, nadhani ningekuwa mbali kwa sasa hivi. Lakini sasa huu mwaka unaisha kwa namna hii kwa na haso bado naendelea kuhaso. Nishalitambua kwamba kwangu ni tatizo, kwa bado naendelea kuhaso ili mwakani hivi vitu niviepuke kaka.
Okay.
Naam.
Kwa hiyo mwakani hautamani kuwa na mademu wengi?
Kwa sasa hivi nataka nicheki mama mtu mmoja tu. Kiwa na mama mtu mmoja hapa mambo yataenda safi.
Kwa hiyo mwaka 2024 ulikuwa na mademu wangapi?
Kaka, unajua kila nikiingiza hela kuna ushawishi unakuja wa kubadilisha.
Wapya wapya wanakuja. Ila kati yao yupi ambaye unamkubali sana? Kati yao.
Hiyo sasa kati yao sasa ninayemkubali ni mmoja tu nadhani. Yaani namkubali ni mmoja.
Ni mmoja yupo.
Na yupo. Na huyo.
Unaweza kumtaja jina?
Ya, naweza kumtaja.
Ndio.
Anaitwa Winifrida.
Ndio.
Ya.
Unaweza kumpa neno moja kwake?
Winifrida. Nampenda sana mama mtu yule.
Ndio.
Nampenda sana.
Au sio?
Yaani namkubali vibaya mno. Kwa hiyo yani huyo ndo 2025 na kuendelea huko nadhani nitakuwa.
Unampa kura?
Yaani huyo anaendelea huyo.
Au sio?
Hao wengine kwa sasa hebu wanipishe ili niendelee na mambo yangu.
Ndio. Ile unafikiri challenge kubwa kwa vijana wengi sasa hivi ni nini? Ukiangalia kama ambavyo umesema labda wanawake ambao wamekuyumbisha, lakini challenge kubwa kwa vijana sasa hivi ni nini ambayo inasababisha pengine tusifikie malengo yetu?
Challenge kubwa ni kama kwa yani ni kama hiyo kwa upande wangu niloielezea hii ya madem, kiukweli inarudisha sana maendeleo kwa vijana kwa sababu unapokuwa umefocus na wanawake automatically kuna mambo yani vinakuwa kuna vitu vinashindwa kuwa vina nani kwenye akili yako, unakuwa unawaza hayo mambo tu.
Ndio.
Yani unashindwa kuwaza mambo ya maendeleo. Yani wewe unachokiwaza ni kwamba nipate pesa.
Au unakuta ile inakuja kwamba ukishashika hela sasa ndo akipita Sofia, huyu mbona ananifaa? Sasa kibunda sipo.
Hiyo ni changamoto kubwa sana. Yani ndo ninachozungumzia kwa sababu yani issue ni kwamba kwa mfano kwa mazingira ninayofanyia mimi kazi ni mazingira yenye ushawishi mkubwa sana kama akili yako haijatulia.
Unafikiri watu wafanye nini hapo? Ndio.
Na mimi akili yangu ilikuwa haijatulia, ndio maana nikawa nafanya hayo mambo.
Ndio.
Yani uhalisia upo hivyo. Maeneo ninayofanyia mimi kazi wanapita tofauti tofauti, tofauti tofauti, mara wamepita wanachuo, mara wamepita kina nani nani, na wako tofauti tofauti, wako tofauti.
Watu wengi. Weupe, weusi, warefu, wanene.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kina ni cost sana. Yani, lakini nishaji nani, lakini kwa vijana sasa hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini pia changamoto nyingine vijana kwa eneo ninalofanya kazi, vijana wenzangu ni masuala ya kubeti, mikeka inawaathiri sana.
Ndio.
Mikeka inawaathiri sana.
Mikeka. Ndio.
Sababu mtu yuko radhi asile mchana lakini atie mkeka wa 5,000.
Akabeti.
Yani yuko radhi asile mchana lakini mkeka wa 5,000 atie. Kwa ni changamoto kubwa sana. Hatuwezi kuendelea kwa staili hiyo.
Ndio.
Naam kaka.
Mrisha mzee baba. Haina noma. Bwana mtazamaji wa Center Zone Plus TV, naweza umeweza kusikia mengi kutoka kwa jamaa yetu hapa. Nafikiri na hata wewe pia ambaye unatutazama kijana, unatakiwa upite njia gani, lakini pia kuna kama kijana kuna vitu ambavyo unatakiwa uviepuke ili uweze kufikia ndoto zako. Maana uweze kufikia ndoto yako ikiwa kuna mambo mengi ambayo unakuwa unayafanya. Kwa hiyo unatakiwa usitiki kwa jambo lako moja ili mambo yako yasonge. Naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma kamera niko na Mwape Brand.